Hello wapendwa, karibuni katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, karibu sana, na kama wewe ni wa zamani, hi, asante sana kwa kuendelea kuwatch video zangu. Na video yangu ya leo nitaenda kuonyesha jinsi ambavyo ninachambua rasta kabla ya kuzisuka na pia jinsi ambavyo nitazichanganya rangi mbili tofauti. So kama mnaona hapo ni before and after. So nitaenda kuonyesha step by step jinsi ninavyofanya, and without further ado, let's get to the video.
Baby, we wa moto, wa moto. Hey. You're so hot.
Rasta ninazotumia ni rasta za Espresso, ni namba 30, ni ndefu sana. So ili kusave rasta na pia kupata any rasta ambazo zimejaa kichwani, nitakata rasta zangu katika makundi matatu, yani vipisi vitatu. So nahakikisha kwamba vipisi vyote vimelingana na nitaanza kuzikata rasta zangu. So kama mnavyoona, hicho ni kipisi cha kwanza nilichokata. Sasa hivi nitaenda tena kutenganisha hichi kipisi cha pili. Kama mnaona rasta zangu ni fupi sana, kwa hiyo nitaenda kuzichambua ili kuzifanya zionekane ndefu, yani zinifikie kwenye kiuno au chini ya kiuno. Yani hii itanisaidia sana kwa sababu nikiziacha hivi zitakuwa ni fupi sana, alafu pia sipendi mkato ule wa kuonekana kama vile zimekatwa na mkasi. So nitaanza kuzivuta. So unahakikisha umeshikilia vizuri kwenye mkono na utazivuta. Usivute nyingi kwa mpigo, unavuta kidogo kidogo. Utavuta. Na hii njia ina save sana rasta, yani kama unataka kukata rasta mara mbili alafu hutaki kutupa zingine, unaweza ukafanya hii njia, ni nzuri sana. Sema nimegundua kwamba kinyumbani nyumbani rasta zinakuwa zimeshachambuliwa, ila huku kwetu rasta zinakuwa ziko ambazo zimechambuliwa ila zinakuwa kidogo sana, lakini ukinunua zile ambazo hazijachambuliwa zinakuwa nyingi zaidi. So nitachukua kichana changu nitaanza kuzichana. Unatakiwa uzifunge vizuri mkononi, alafu utaanza kuzichana ili ziweze zikanyooka vizuri. Ya, nilikuwa nasema kwamba huku kwetu yani rasta ukinunua rasta ambazo zimeshachambuliwa unakuta yani bei ni iko juu, alafu pia zinakuwa sio nyingi. So ni bora ununue rasta ambazo ni nyingi alafu ukazikata mwenyewe na kuzichambua mwenyewe.
So nitazigawanya na kuanza kama vile kuzichambua mwenyewe kwa mkono. Hii ni kuhakikisha kama kuna sehemu hazijachanika vizuri na hakikisha kwamba ninachana vizuri. Kama mnavyoona nywele imeshanyooka vizuri na imechambuka. Na kama mnaona kuna tofauti kubwa sana ya rasta ambazo zimechambuliwa na ambazo hazijachambuliwa. Sasa hivi nitachukua tu mafuta na kupaka kwenye rasta zangu. Hii inasaidia kwenye mng'ao na pia wakati wa kusuka inakuwa ni rahisi sana ukiwa umepaka mafuta kwenye rasta zako. Mafuta ya mgando. Inafanya kama vile Wamasai wanavyofanyaga, wanapaka yale mafuta ya baby care hivyo hivyo. Na inakuwa rahisi sana kwenye kushika wakati wa kusuka nywele. Kuna rasta zingine ambazo zinateleza ukipaka mafuta, lakini hizi hapa ni rasta za expression, ni ngumu. Kwa hiyo ni ukipaka mafuta ndo zinakuwa vizuri zaidi. So nitazifunga kama kwenye kikundi kimoja. Kwa hiyo zitakuwa zinanisaidia kusuka section baada ya section. Sasa hivi nitachambua rasta ambazo ni nyeusi. Ni Kanekalon hair, hii sio expression, ni bunda ambalo nilikuwa nimejisukia likabaki. So nitaenda tu kuchanganya na zile rasta zingine ili ziweze zikanisaidia kujaza kichwa kizima. Na kitu kingine ni kwamba napenda tu rangi ambayo imechanganyika. Na pia kwa kuwa nywele zangu ni nyeusi, nikichanganya na nyeusi, unajua kwenye kianzio, mpaka kwenye huku sehemu ya mwishoni nitakuwa na nywele zingine ambazo zimechanganyika na nyeusi, kwa hiyo inaleta rangi nzuri. Ndio maana nachanganya na hii rangi nyeusi ili nywele zangu zisionekane zinaishia wapi. Ila kuna nyingine zitakazoonekana zinaishia wapi. So nitapaka hivyo hivyo mafuta na nitachukua zile nywele zangu ambazo ni za expression na nitaanza kuzichanganya pamoja na hizi za Kanekalon hair ambayo ni rangi nyeusi. Nadhani ilikuwa ni B1. Kwa hiyo ni nyeusi kabisa, nyeusi nyeusi, dark black, I'm sure if it's, kama nimekosea mtanisamehe, ila na uhakika itakuwa ni number 1B, au kama sio number 1B itakuwa number B2. So nitaanza tu kuzichanganya. Na kama mnavyoona hizo ndo nywele zangu. So nitazichana tena kuhakikisha kwamba zimechanganyika vizuri. Kama mnavyoona hizo ndo rasta zetu zimechanganyika vizuri. Na sasa hivi nitaenda kuonyesha tu tofauti ya nywele ambayo imechanganywa na ambayo yani imechambuliwa na nywele ambayo haijachambuliwa. So kama mnavyoona nywele upande wa kulia imechambuliwa na upande wa kushoto ilikuwa haijachambuliwa. So nitakata tu nywele zangu alafu nitaonyesha. Kama mnavyoona nilikuwa nimeshasuka.
So hiyo ndo tofauti. Alafu sasa hivi nitaenda kuonesha nywele ambayo sijaichambua. So kama mnavyoona, moja ni fupi na moja ni ndefu. Na pia hii inaweza, yani ambayo haijachambuliwa inaweza ikafumuka mapema. So ndo hivyo. I hope mtakuwa mmeenjoy hii video. Kama umeenjoy hii video, usisahau kunipa like, usisahau kushare hii video na marafiki zako, na pia kama hujasubscribe kwenye hii channel, please subscribe, na tutaonana kwenye video nyingine. Bye na asanteni sana.